Okay, niko hapa na kijana yetu, a guy you guys know na mnamjua vizuri sana. We've been running a short interview with him using the other brother of mine, na niko na maswali mawili ambayo nataka kumuuliza, and mostly these are questions ambayo huja especially wakati uko uwanjani. Swali la kwanza, ni wakati upi ulisikia kwamba kweli nimecheza mpira? Yaani hata ukaenda nyumbani ukasikia kweli leo I'm feeling I've done something. Ulikuwa wakati upi huo?
Kuanzia mwaka gani? Yani huu mwaka ama?
Ile siku tu yani ulitoka game ukajua kweli leo nimecheza, I've given it all. Ilikuwa mechi gani hiyo ama ilikuwa siku gani hiyo?
Ilikuwa siku ya finali 2023 December. Pale Bukhungu, finali ya baraza tukibeba 2 million. Yeah. Hiyo ndio siku ambayo nilisikia I've given all for my community. Yeah.
Then the opposite question, ni siku gani ulitoka kabisa uwanjani ukasema, "Ai, leo nimekuwa, I don't know, hata sijui nilikuwa naenda kufanya nini, nilikuwa naenda kucheza ama nilikuwa naenda kucheza?"
Siku na regret nili mess my things kwa football, nikaenda kwa nyumba nikajilaumu sana. Nilikuwa nacheza Kenya Premier League, my debut ilikuwa against Police Machakos. Yeah.
So
Like nilikuwa nimefanya everything right kwa zoezi, ikafika kwa game ikalock, nikashindwa kwa kujiunlock, ikaganda.
Ikakata. So I know you felt so low.
Yeah.
Ukasikia, man, leo ni kubaya.
Niko mbaya.
Kuna player hapa anatazama. Kila wakati akija uwanjani akisikia tu Sicho anakuja field, anataka kuona huyu Sicho. Kwanza Sicho ni nani? Sicho ni nani? Hebu tuambie Sicho ni nani kwanza, acha tuanzie hapo.
Okay, Sicho ni kijana amereiziwa Liranda, akagrow na Liranda, akasoma Liranda, akaenda Mahoho Boys, akakuja akakaa Liranda. Like Sicho ni jina yenye nimepata nikiwa Liranda, na Sicho si real name yangu. Sicho ni jina nilipata kwa mchezaji anaitwa Sicho, alikuwa anachezea Haiga Leeds. So tulikuwa tunacheza naye kwa midfield. So akaniita Sicho mdogo. So mimi ni player mwenye sijafanya vitu mingi, but zile ndogo zenye nimefanya na feel kuna mahali pia naelekea. Yeah. Na the journey is too long.
Sure. Fan anakujanga ground tu amesikia tu leo Sicho. Kwanza kuna wale Sicho atakuwa. Atakuja basi, sio lazima nikuje coach. Talk to that fan.
Kwa mashabiki wenye wanakuja grao kuwatch game, maybe you are my fan, we ni fan wangu ama we ni fan wa timu nachezea, kitu naweza sema ni your support values a lot. Like nyi ndio watu mnafanya na push, unaona, nyi ndio watu mnafanya nikisikia nimeishiwa naongeza kabisa. Like support yao pia inanipush mimi, unaona. Their presence matters a lot. Like mimi hucheza ball na mafans. By the way, mi hucheza mpira na mafans. Nikiona grao imeshona najuanga sasa hapa ndio mahali penye nafaa nijiuze vizuri hapa. So wingi wa mafans pia unasaidia kwa game.
Mostly kwa uwanja unakuwa na yale matusi. Fikira
Umeisha.
huyu anacheza gani? Wewe umeisha wewe kwenda huko wewe. How do you take this wakati uko grao? Yaani unapita tu useme ball imeenda kwa touchline huku unajaribu kurudisha grao. Eh? Mtu anakutusi tu kutusi kubwa tu. Maybe tusi gani umeitusiwa tu ukiwa uwanjani ukaisikia imekukera sana?
Kuna fan aliniambia pale Madioli. Hiyo nayo iliniuma. Aliniambia hata mamaka hawezi cheza hivi. Na si ati mamangu alikuwa mbali. Mamangu alikuwa hapo kwa line. Sasa nikaangalia madhe, nikaona madhe na hii umri wake, hii mpira pia anaweza cheza kuniliko.
Yaani alikwambia mamaka anaweza cheza kuliko venye unacheza.
Kuna ball yani nilitaka kuirudisha nikaitoa mi mwenyewe. Yani ile imekuchanganya imeingia kwa miguu. Akaniambia Na unajua alisema kwa Kiluhya khali mama abaya ario ta. So mi nikaangalia na ni mtu anajua bana. Nikamwambia aje.
Sawa.
Sawa.
So you had to prove him wrong.
Ndo I think ulipost hiyo bao hiyo day.
Ile yenye ilikuwa hivi.
Baiskeli.
Oh, good. Actually, I'll replay it. Yeah. Then something else I wanted to ask was how has football helped you? Because kuna mtu anasemanga siku moja itajipa. Football imekusaidia aje from a personal level?
Okay. Mi t-shirt nimevaa nilipata kwa ball. Longi nimevaa hii nilipata kwa ball.
Kwa hivyo ball ndio inakuvisha. Ulinunua ama ulichukua? Unajua players mko na tabia ya kuiba.
Okay, sa mi siibi. Like nilinunua kwa pesa ya ball. Ama ni team ilinipea juu ya ball, unaona?
Oh. Aha.
So like football, mimi naweza sema football has been my life. Like nimegain a lot.
Yes.
Nimejenga kwa ball nyumba. Nilipata mtoto kwa ball. Unaona?
I'm coming to that. Eh?
Nimetengeneza jina, like najulikana juu ya ball. Mi sijulikani juu naiba. Unaona?
Yes.
Football imenifanya like naweza tembea freely, like mtu anisaidie hapo chuoni. Like football imenifanya mi life yangu na feel siwezi enda mjengo, naendanga tu ground, unaona?
Sasa huu ndio mjengo wako.
So football ni kama mjengo yangu.
Are you married? Do you have a wife? Because umetaja mtoto, uko na mke? Because there's something about players. There's something about players. Players are players. I don't know if you're getting that.
Unajua hata kwa Biblia, acha nikupe mfano. Yakobo hakuwahi zaa na bibi moja, alikuwa anajaribu.
So point yangu ni
Sijaoa.
Uko na watoto wangapi?
Niko na mtoto mmoja.
Huyo ndio mwenye unaweza taja, ndio.
Mwenye naweza taja mbele ya kamera, niko na mtoto mmoja.
Hao wengine hawataji. Tunashukuru sana. Now, one last thing that I want us to finish with is umesema kila kitu ni ball. Everything about you is ball. How high have you gone in football? Mahali penye ukafika ukasema kweli hapa nimefika na I feel like football imenisaidia kufika hapa mahali nimefika. Ni wapi tu umefika ukasema kweli hapa mahali nimefika is just football? Yani katika hii career ya football ni wapi umefika?
Okay, career football mi sija like nili have 6 months za kucheza Kenya Premier League. Hapo ndo niliona football imenijenga, yani ni kitu yenye inaweza nifikisha mbali. Though siku last long, but
Ulionja.
nilifeel, nilitest nikafeel like kuna kitu yenye iko kwa hii ball.
You tested the waters. Because nilikuwa naona kila wakati wakitoa lineup ulikuwa kwa substitute. Na watu wa nyumbani walikuwa wanasikia vizuri sana. I used to see it, watu wanashare kwa group wanasema kijana wetu wako kwa sub. How many times did you appear in the field?
Maybe 12 matches. Yeah, nilikuwa naingia. Na moja nikaanza.
Thank you. Ulifunga mabao mangapi?
Sikufunga.
Ulikuwa kazi yako ni kuwapea. You play on the wings.
Kufunga. Yeah, the flank.
Okay. Thank you so much. Taja watu wawili watatu hapo wala watu unatambua.
Ningependa kutambua Madhe kwanza. Madhe siku zote. Madhe Kashere bana, Kashere.
Hey.
Long live Kashere.
Yes.
Long live Kashere. Alafu Shali mtoi wangu. Hao wengine Mungu anasaidia. Kale bayo.
Kale shida kandika?
Kale bayo.
Kale bayo.
Khalo khalo uri bulashia.
Bulashia. Ne khale babola bushia bulayi ta.
Yeah. Na bulashia.
Bandu bola bulashia ne khale bushia bulayi ta.
Hata kama ni vibaya, kutapambazuka.
Kutakucha.
Kutakucha.
Thank you so much guys. Siku zote ni VarKenya254. God bless you. God you good.